Naam, mtazamaji wa AKY Media, ni siku nyingine tumekutana tena hapa kwenye channel yetu. Majina yangu naitwa Ananias J Kalula. Karibu basi tuweze kwenda kwenye exclusive interview ambapo tupo na mwana wa mfalme Prince Katega wa pili, mwandishi wa kitabu cha Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, na tuweze kuyajua mambo 90 yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Kwa siku ya leo ningependa sana kati ya yale mambo 90 yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki tujifunze mambo makuu manne au tuyatambue mambo makuu manne ambayo mzungu yeye hataki sisi tuweze kuyajua. Yesu sio mzungu. Yesu sio mzungu. Je, ni nani? Ni Mwafrika? Ni mtu gani? Au bado tuko kwenye ule ufinyu wa fikra, mambo ambayo mzungu hapendi sisi tuyajue. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, ambayo tunaweza tukasema mtandao wa X kwa sasa hivi, na YouTube ambapo tunatumia jina hili moja tu la AKY Media, AKY Media, AKY, AKY. Na kitu kingine ambacho tutaongeza katika mahojiano yetu na Prince Katega wa pili ni kuhusiana na uvamizi wa Afrika. Uvamizi wa Afrika ni kati ya vitu ambavyo tungependa sana kwa siku hii ya leo tuvigusie. Karibu, ambatana na mimi. Karibu sana Prince wa pili kwenye Yesu Sio Mzungu. Ni kitu ambacho umekiandika kwenye kitabu, nimeona humo. Nimesoma kati ya vile vitu 90 ambavyo umeviandika kwenye kitabu, basi na hicho kitu umekiweka. Karibu. Hivi Yesu sio mzungu?
Mimi sio mhubiri, mimi ni mwalimu, I'm a freelance lecturer, nafundisha mambo ambayo nimetafakari na nimeyashuhudia. Pale Israeli, jamani, ni Ulaya? Definitely sio Ulaya. Najua na utakuwa unanijibu hapo. Israeli sio Ulaya. Wazungu wanaishi Ulaya. Kwa hiyo tukisema Israel, Yesu kwenye vitabu, yeah, tunasema amezaliwa Israeli, akakulia pale mpaka akafia hapo. Mpaka atakupaa mbinguni kapalia huko. Kwa hiyo kwa vyovyote sio mzungu. Umesema niseme ni yupi sasa sitaeleza huko, lakini nachotaka kusema na kwenye kitabu changu mimi nimesema haiwezekani kwamba Yesu alikuwa mzungu. Ndio point yangu. Nataka ukipata kitabu utasikia nilivyo dadavua. Point chache tu ni kwamba tunaambiwa baada ya Yesu kuzaliwa wakaja mamajusi watatu, wakapita kwa Herode, wakasema tumesikia kuna mfalme kazaliwa. Akasema okay, nendeni basi mkaone alafu mje mniambie. Kitabu kinasema, Biblia, malaika kamjia akawajia mamajusi kwamba msirudi kwa Herode, ana nia mbaya ya kutaka kumuua mtoto. Akaja tena baadaye kwa Yusufu, kimbiza mtoto Misri. Misri tunajua ni Afrika ya watu weusi. Sasa utamficha mzungu kwa weusi? Haiwezekani. Kwa hiyo definitely hiyo ukifunguka fikra basi atakuwa alikuwa mweusi mwenzao Misri, huwezi kumficha Namficha nani, tunamficha Schwarzenegger, unamficha Kabare huku kwetu Bukoba, haiwezekani. Kwa hiyo kwa ufupi tu, na nimeambia niseme kwa ufupi, hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba Yesu alikuwa. Tunayemuona huyu kwenye picha, mabango ya makanisa na magari, wewe wasema Mwokozi ni Brian Deacon. Ndio nimempeka picha yake hapa. Ni mcheza sinema Mwingereza, tena kwanza sio Mkristo. Watu wanasema acheni kuniabudu bwana, mimi nacheza sinema tu. Kwa hiyo tumeletewa picha hiyo yote, ndio tunasema wazungu hawataki tujue kwamba tuone mkombozi wetu sisi ni mzungu. Kwa hiyo tukimwona mzungu barabarani, hata kama anatuibia, huyu ni mjomba wake Yesu. Asante sana.
Bila shaka tumesikia kile ambacho kimeandikwa kwenye kitabu, na kama unahitaji ushahidi wa kutosha ni kuombe tu tafute kitabu ambacho kimeandikwa. Kwa juu kuna maandishi meupe yameandikwa Prince Katega wa pili, na chini yake kuna maandishi ya rangi ya njano yameandikwa Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa. Kwa hiyo ukipata kitabu hicho utasoma kiundani zaidi kwa nini Prince Katega wa pili anasema Yesu siyo mzungu, na ametueleza kwa ufupi, lakini anasisitiza kwamba tupitie hapo kwenye kitabu tusome kiundani zaidi. Na mimi nimebaki na maswali mengi sana, nitahitaji kurudi kwenye kitabu tena niweze kusoma nijue zaidi. Endelea kutufuatilia AKY Media.